Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Kwanza eneo hilo litabaki hivyo mlivyokubaliana, lakini tufate taratibu za uhifadhi kama ambavyo kaimu mkurugenzi na afisa wetu kazungumza kwamba tukae tuamue. Na kwa picha iliyoko hapa, manake watu eneo kuhifadhi wanataka kuhifadhi, ndio maana tukatenga walio wengi wameonekana kwamba hifadhi inatakiwa iwepo. Lakini hata hawa walioenda kukokota nyavu zao hifadhi wanaitaka, maana ndio maana wanajua huko kuna samaki. Maelekezo ni hivi, hilo eneo litabaki kuwa tengefu kwanza, lakini tufate taratibu. Maafisa wetu watawaelekeza utaratibu wa kuchukua, ikiwemo yale ambayo ya kutengeneza kanuni na taratibu, na tutaitana siku moja zije zizungumzwe. Mkuu wa wilaya ambaye ndo anakuwepo atakuja kuzungumza, tumekubaliana hivi. Na baada ya makubaliano hayo, uvuvi utakaoelekezwa na idara na nyie mtakavyoelekezwa ndio utakaotumika. Ole wake atakayekwenda hapo akakiuka hayo ambayo yatakuja kuelezwa. Hili na kutizameni nyie. Hilo moja. Lakini la pili, wajumbe wa kamati wote walivyokuja hapa, sijui sikuwepo, mie Watindini. Hii kamati inaonekana haiko hai, kuna uhai wa mtu mmoja. Kaimu mkurugenzi, hapa hapana kamati, ni show ya mtu mmoja. Na kwa maana hiyo maelekezo anayoyatoa mkuu wa mkoa kwamba tukatizame tena hii kamati na tushauri ipasavyo. Kama kuna haja ya kufanya kuunda kamati mpya tufanye hivyo, lakini ndani ya kamati wawepo watu wanaweza kutengeneza hoja na wakatetea hoja zinazowagusa wavuvi pasipo kupendelea upande wowote. Lakini kuwe na viongozi ambao wanazingatia zaidi kanuni, sheria na maelekezo ya serikali kuliko utashi. Lakini inaelekea kuna tatizo mlilonalo wavuvi, siku mnazoambiwa tufanye uchaguzi wa kuchagua hao viongozi hamji, na ndio maana tunapata watu mradi watu.
Sheria ya uvuvi namba 7 mwaka 2010 inaruhusu kuhifadhi maeneo. Sasa hifadhi hizi kuna za namna nyingi. Kuna hifadhi ile ya serikali peke yake, kuna hifadhi ile ya jamii peke yake, na kuna hifadhi ile ya pamoja baina ya serikali na jamii. Sasa utaratibu wote huu unakuwa unafanyika. Sasa jambo la msingi kwanza, tunapokusudia kuhifadhi pahali, basi tujue maeneo yote mpaka wake utapita wapi na wapi na wapi. Na baada ya kujua hivyo, tuone tunahifadhi kwamba haturuhusu uvuvi wowote au tutaruhusu aina za mitego ya uvuvi.
Kama tulivyoelekeza siku ile kwamba kuna nyivuvi, kwa mfano nyavu za kukokota, madema ya waya, madema ya towe, bunduki, hayo yote ni miongoni mwa nyivuvi ambazo hazikubali kwa mujibu wa sheria.
Alivyozungumza mwenyekiti hilo
Kwa hivyo katika eneo lile hakukuweko na sheria ambayo jamii kama jamii mmekaa mkaziunda, kwa sababu mnapoweka eneo la hifadhi lazima muwe na sheria ambayo inakuongozeni.
na kiburi kwamba yeye ni mafunzo amesikia kwamba hawezi kufanya chochote na bahati nzuri
Kwa hivyo wana Unguja Ukuu kwa pamoja siku ile nilieleza kwamba hatukuweka sheria ndogo ndogo ambazo sisi jamii zitatuweza kutuongoza.
Kwa hiyo hapo tumeshamaliza, lakini yeye ukimsikiliza kwa maoni yake kwamba hili tatizo na ndo kaongea wao.
Hilo moja. Lakini pia hatukuweka nyivuvi gani ambazo tunakubaliana kwa pamoja.
Unaona alivyotakiwa manake.
Manake panapoweka eneo la hifadhi lazima pawe na sheria ndogo ndogo ambazo sisi zitatuongoza. Katika sheria hizo mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wa idara ama wizara kuzitambua na kuzisaini kwa maandishi, ndipo zije kwetu kuweza kuzitekeleza. Lakini Unguja Ukuu hatukuwa na eneo hilo.
Maana pahala penyewe padogo, kila mmoja anapatizama hapa, kila mtu jicho lake liko pale, na ndo kama hivyo tulivyosikia, tumekeza si haba riziki imeingia, wanapeleka vishipi vyao wenyewe wanapata, unakwenda tu nini hii anapata, lakini tayari pamekuja kupigwa bomu. Maana mimi naweza nikasema lile ni bomu, maana kuna samaki vinavyosema hiyo watu wakanuna wasinune, kuna samaki wengine vidogodogo vimezikwa chini ya ardhi.
Ardhini vimezikwa vidagaa vidogodogo, vipo hivyo. Kwa hivyo hili ni kosa kubwa sana hili.
Sasa mimi imani yangu inaniambia eneo letu libakie kwa eneo tengefu, lihifadhiwe, ni hakiba kwetu. Hao tunasema sasa hivi wazee wanakwenda hapo, na mimi sikuzaliwa hivi, nilikuwa mdogo sana, na maanisha na kuendelea huko huko uzee itakuja kunisaidia pengine kama nitakuwa naendelea kuvua huko mbele. Mimi ninapotaka mimi hapa tupo sote wananchi wa Unguja kuna mbele ya mheshimiwa, tukubalianeni sote. Hakuna kitu kibaya kama mvutano. Mvutano ndo mara nyingi unapelekea hata kuvunjika kwa amani. Hawa leo waheshimiwa wataondoka, watatuachia sisi kijiji chetu. Sisi kama itakuwa hatukukubaliana, tutakuja kupigana, tutakuja kudhuriana, chochote kinaweza kikatokezea. Lakini tutapokubaliana sisi, ikawa huo ndo msimamo wetu, tumepata amani ya kudumu kabisa.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.